Biblia inasema Daudi aliona watu wanaosubiri kuiona aibu yake, akamwambia Bwana, hichi kikombe ulichonipaka hakitakaa kipunguke, kitakuwa kinafurika siku zote za maisha yangu. My God, my Lord. Na mimi nataka niwaambie, kikombe chako kinafurika. Hiyo biashara yako itaongezeka, kazi ya mikono yako inaongezeka, hawa watoto wako wanaendelea kuwa na adabu. Hallelujah! Pigia Jehova makofi ya shangwe. Manake kuna wengine wanasikia mtoto wako amefaulu, halafu wanasema hata fulani aliyezaaga nyumbani naye alifaulu. Hata fulani alipokuwa alifaulu, lakini sasa hivi anavuta bangi. Wangapi wamefaulu? Kama ni wao, lakini kwako kikombe chako kinafurika. Kila siku asubuhi kikombe chako kinafurika. Hiyo biashara kikombe chake kinafurika. Mabibi na mabwana, karama, vitu ambavyo Mungu amekupa, uwe ni mtaji, hicho ni kikombe chako. Kiwe ni kipawa, hicho ni kikombe chako. Wawe ni watoto, hicho ni kikombe chako. Kuna vikombe vingi ambavyo Bwana amenipa, ametupa. Kama ni kipawa cha kuhubiri kama mchungaji Kimaro, hicho ni kikombe changu. Na mimi nataka nikuambie wale wanaosubiri nipoze, nataka niwaambie kikombe ndio kinafurika kwa jina la Yesu. Natangaza mafuriko ya kikombe. Wako wapi watu wanaonielewa hapa, wanaosema kikombe changu ndio kwanza kinafurika, hakitazuiliwa na wakati mbaya, hakitazuiliwa na sera ya uongozi wala sera ya vyama. Kikombe changu.